Sio kila mechi ambayo timu zinaingia uwanjani lazima matokeo yale ya dakika 90 yakareflect kutoka kwenye kile ambacho wachezaji wana deliver.
Angalia huko. Ndio.
Kutokana na Al Hilal inabidi wote kwanza tukubaliane. Al Hilal huu ni msimu wao wa 13 mfululizo wanacheza hatua ya makundi. Kwanza tutambue ni rekodi ambayo sio Al Ahly ya Misri wala sio Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini wanayo. Hawa ndio timu pekee ambao miaka 13 consecutive wamefika hatua ya makundi. Kwanza lazima tu appreciate kwamba ni watu ambao wako vizuri, wana klasi hiyo. Ingawa kwenye form sasa hivi hawakuwa vema. Mpira ni mechi ya uwanjani, wote tumetazama. Tumefanya makosa kadhaa ambao wametuadhibu. Sisi tunazungumzia nafasi ambayo beki alishindwa kufanya mawasiliano mazuri na kipa kati ya kuosha au kumwachia kipa. Kuna makosa mengi ambayo sisi kama midfielder zetu zilikuwa zinashindwa kufidi winga vizuri. Plan ya mwalimu ilikuwa tukimbiza kwenye winga wakati Mayele anajiposition. Mipira mingi tulikuwa tunaiganya kwenye winga zetu kwa ameshatusoma. Wakati ule mwambao mmoja Kidali anasimama na Mayele, mabeki wakati wanasogea pembeni kuwasaidia mabeki wao pembeni ili zile winga zetu Morrison pamoja na Moloko kipindi cha kwanza wasipate mpira. Lakini tukirudi kwenye kile nilichokisema awali, sio kila mechi lazima tupate matokeo ndani ya uwanja. Hatujapoteza mechi, lakini we have to appreciate effort kubwa ambayo mashabiki wa Yanga wameifanya. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 21 nimefuatilia mechi za kimataifa za Bongo tangu 2001. This is the first time nashuhudia timu ya Kitanzania, in particular Yanga, mashabiki dakika 95, 9 na 5 za nyongeza wanashangilia. Ni hatua moja ya kusogea mbele. Tunazungumzia ni miezi 12 tu iliyopita hapa Yanga alipigwa home and away, si ndio? Dhidi ya timu ya Rivers United ya Nigeria ambayo haina historia kubwa. Lakini leo hii hapa, pamoja na kwamba wangeweza kufanya kitu kikubwa zaidi, lakini wachezaji wao wanadaiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mashabiki kwenye nafasi yao wameweza kudeliver. Mwishoni mwa siku lazima tukubaliane na ukweli. Profesa Nabi amezidiwa mahali na mtaalamu Ibenge. Ibenge hii timu amechukua hana hata wiki 5 tangu amechukua, lakini amefanya homework yake vizuri. Hiyo lazima tuwe wazi. Kipindi cha kwanza wote walirudi nyuma na kukava kama kawaida yetu. Kipindi cha pili tumefunguka, tumewatia pressure, tukacapitalize ile chance moja, Mayele akafanya kile ambacho mara zote tumekuwa tukimtuma aweze kufanya. Lakini baada ya pale nini tumeshindwa kudeliver more. Mtu kama Aziz Ki leo hakuwa kwenye game. Yes, ni mchezaji kipenzi ambaye ametikisa bara zima la Afrika wakati wa usajili wake mwezi wa 7, lakini kwenye mechi ya leo alishindwa kudeliver. Imani yangu light kama Profesa Nabi angeweza mapema kipindi cha pili akampumzisha Aziz Ki, then aingie Sure Boy, Faisal asogee mbele acheze nyuma ya Mayele, alafu Sure Boy aje acheze hapa katikati, baada ya kutumia nguvu nyingi kupiga mipira mirefu tucheze tic tac tic tac, pasi fupi fupi. Mimi nilikuwa naamini kwamba tulikuwa tuna nafasi nzuri kabisa ya kuweza kucapitalize na kupata matokeo, lakini at the end of the day hizi ni mechi za home and away, bado tuna dakika 90. Nitakuwa mnafiki nikisema kwamba tunaenda kupata matokeo kule. Hapana. Kama leo wachezaji wamecheza kwa asilimia 90, kule inabidi Omdurman Stadium wakacheza kwa asilimia 101, kwa sababu pressure ni kubwa kuanzia kwa mashabiki, sidhani kama itawatisha, lakini hata morale boost ya hawa Waarabu pia itawasaidia. Bahati tuliokuwa nayo hawa jamaa bado hawajasettle, ndio maana hata maandalizi yao wamezurura Kongo, wameenda kuweka kambi sijui Eritrea na nini, bado hawajasettle. So imani yangu hata hizi siku 6 kuelekea mechi ya marudiano hazitakuwa enough kwao. Kongole kwa TFF kuwapatia Yanga nafasi kuondoa hii game iliyokuwa katikati ya wiki, Yanga wajiandae. So Mwalimu Nabi yeye ni mtaalamu, anajua vyema zaidi. Imani yangu ni kuwa kule Sudani, nilikuwa naongea hapa na Mr. Fiv, meneja wa nanili wa timu ya Al Hilal Omdurman, nikawa nataniana naye, lakini najua ana speak sense. Kule najua ataenda kufunguka kwa dakika almost 80 na zaidi wataenda kufunguka. Yes, we should play calm, tuanze kama na center back watatu, tuachie wacheze mpira. Mwisho siku kama tukiamua kucapitalize, tukawa hit on the counter, tunaweza tukapata kitu. Imani yangu hawana ubunifu mkubwa kwenye attacking, ndio maana goli lao pekee limetokana na makosa yetu. At the end of the day, sio kila mechi ambayo mashabiki amini wachezaji watashinda. Mechi ya leo wameshinda mashabiki. Mashabiki wa Yanga mmejitokeza kwa wingi, dakika 95 mmeshangilia, na nyie pia leo mmekuwa MVP. So at the end of the day, maisha lazima yaendelee mbele. Thank you.
Ndugu yangu,
Mimi naumwa ndugu yangu, si unaona hata nimekuja sauti haitoki, mimi naumwa.
mashabiki zako unajua tu ujue kwamba una mashabiki sawa, na mashabiki wanatamani kusikia wewe leo ukiuzungumzia mchezo ambao umemalizika sasa hivi.
Mimi nakwambia kitu kimoja, nimekuja hata hapa, hata sauti haitoki. Mimi naumwa, mimi ni binadamu kama binadamu wengine, mimi naumwa leo. Sasa kama naumwa, sauti haiwezi katoka kama siku nyingine na hivyo. Lakini nataka nikwambie Mungu yupo.
Yaani Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yohana, Mungu yupo. Hii mechi bado haijaisha. Ndio kwanza
Mwalimu Yanga, samahani kidogo, unaumwa leo au unaumwa baada ya matokeo?
Blaza, sauti yangu unaona kabisa sura yangu unyonge na nitongea kabla
Ndio.
Lakini mwalimu, watu walikuona Azam TV ulikuwa una vibe kama lote uwanjani. Leo inakuwaje baada ya mechi kumalizika? Unasema unaumwa. Watu wamekuona Azam TV ulikuwa una furaha kweli kweli.
Mimi ndugu zangu mtakiwa muelewe kwa mimi ni binadamu, sio kama malaika. Kwa maana yake furaha ilizidi pale, sasa hivi nimesikia naumwa hata sauti. Gongo la Mboto ni wapi?
Gongo la Mboto sijui ni wapi. Pengine ni Sudani labda.
Mimi naelekea Gongo la Mboto, nielekeze Gongo la Mboto ni wapi niweze kwenda nyumbani nikapumzike. Mimi naumwa blaza.
Yanga lakini leo imekupa hali gani wewe baada ya mchezo kumalizika?
Mimi ni binadamu na nimejifunza kwa
Mdomo sio mzuri. Umejifunza mdomo sio mzuri.
Kwa lazima katika maisha upate changamoto kama wanazozipitia Yanga. Nimejifunza hicho. Na mimi nimepata hamasa kwa maana yake ndio maisha. Katika maisha ya binadamu atakuwa kama hayo. Kama hiyo changamoto ambayo unapata ndio hiyo. Na ni maisha tu.
Shemeji yuko wapi? Iwe jua iwe mvua.
Ndio maana nimekuuliza Gongo la Mboto yuko wapi?
Atapigwa kama ngoma. Ilikuwa ina
Jamani waandishi, samani leo ndugu yangu mngemwacha tu huyu maki hayuko vizuri. Au kifupi hatuko vizuri. Kwa naona mngetuacha tu kwanza, mngetuelekeza stand iko wapi, tufike nyumbani tukapumzike.
Yaani manake mashabiki wa Yanga hampajui kabisa stand hii leo.
Bro, naamini hata wewe siku ambayo ukaenda kazini ukirudi mpaka saa 4 ya usiku ukijikuta kama una kipato na nyumbani umekaa watoto wakupigia simu wakusubiria wewe, lazima uvurugwe bro. Ndio sisi leo yani tumekuja hapa, matokeo yetu ambayo tulikuwa tunapangia tujapata, kwa hiyo tumevurugwa, naomba tuacheni tu sisi tuondoke.
Timu kubwa inashinda sehemu yoyote. Ugenini pia ni sehemu ambayo timu kubwa lazima ikaonyeshe au ukubwa wao kwa kushinda ugenini. Wasiwasi wa nini ndugu yangu?
Sisi tumevurugwa jamani, leo mtuache.
Moja moja umevurugwa.
Sisi tuacheni tu.
Kwani Al Hilal walikuwa nyumbani au ugenini?
Alikuwa ugenini.
Na mnaenda hapo wiki ijayo, mnaenda nyumbani kwa Al Hilal.
Mungu atatujalia, tutafanya vizuri.
Atawajalieni.
Ya, tutafanya Iwe jua iwe mvua.
iwe jua iwe mvua.
Bado tunaendelea pale pale.
Unajua
sare ya nyumbani ambayo tulikuwa tunategemea na Yanga wote walikuwa wategemei Yanga kupata sare nyumbani. Kwa upande hii kama viongozi mmejipanga vipi kuelekea mchezo unaofuata?
Sare ni matokeo ya mchezo na sisi mchezo haujamaliza. Kuna dakika 90 nyingine. Wana Yanga wawe na amani, timu yao ni nzuri, matokeo yatapatikana tu.
Na kwa jinsi ambavyo tumeona safu ya ushambuliaji ndio imekuwa ikifanya yale ambayo mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wakiyapata. Tumeona Mayele Deka kipindi cha pili ameweka goli, lakini tunaweza kuita ni uzembe wa mabeki umesababisha goli la kusawazisha kwa upande wa nani?
Hapana.
Kwa upande wako wewe unaizungumzia?
Ni sehemu ya mchezo, sio uzembe wa mabeki, ni sehemu ya mchezo.
Na kwa matokeo haya ambayo yamefika hivi nyumbani, tunajua ugumu wa kucheza mechi ugenini kwenye nchi kama ya Sudani, wamekuwa ni watu wasumbufu sana kuelekea mechi za ugenini. Tuliwaona Sante George. Kwa upande wa Yanga, unahisi Yanga wana nafasi ya kugeuza matokeo kwa Sudani?
Yanga tumeshacheza nje ya nchi tukapata matokeo, kwa hiyo sio jambo geni kwetu.
Neno moja kwa wana Yanga ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi ni washukuru wana Yanga sana leo kwa kuhakikisha uwanja huu wa leo wa Mkapa wamejaa kwa wingi, wametoka mikoani, tuliona watu wametoka Mwanza, Dodoma, Morogoro na mikoa mingine kuja kuhakikisha wanaisupport timu yao, waendelee kuiunga mkono timu yao. Tunakwenda Sudan, lakini tukirudi tuna mechi kubwa hapa na watani wetu, waje kushangilia timu yao kwa nguvu na hamasa zaidi.
Asante sana.
Asanteni sana.
Shukrani.